Kama nilisema mother-in-law, nilimaanisha mama ya Mbavu ndo mother-in-law. Umesikia? Mbavu the bride. Sasa atakuwa nyang'anya wangu, anasema ng'anya tanga mademu nyang'anya ukismile smile.
Lakini mbona hujaombewa jamani?
Ah, zi mimi naombewa na mamangu bana. Mamangu ananiombea.
Ako wapi? Mbona
Anakuja, usitake jua. Wewe usijali, utamwona kesho.
Mbona sema utapigwa?
Tunangoja hiyo shamba inafanya ile kitu. Hatuna haraka. Vurugu challenge, vurugu challenge, vurugu.
We shall only allow the boxer and the coach. I want everybody else to stand on the side. Mavo, help me out. We don't want a million guys on stage. Boxer and coach only on the stage.
Challenge bwana, challenge. Ndio hii challenge imekuja. Challenge ndio hii hapa.
Boxer and trainer.
Guys, make sure you subscribe. Manze, hit that button, manze. Yes, 76. 76K. Mchambavu kama una simu yangu inazima majamaa, na wewe ndio VMB leo tumempata hapa.
And now, ladies and gentlemen,
Huyu ndio VMB mwenye rafiki yangu.
the opponent in the main fight at the Vurugu 2026 Season 1, sanctioned by Kenya Professional Boxing Commission, promoted by Solid Rock Promotion, and the event has been put together and managed by Obinna TV Studios. Ladies and gentlemen, put your hands together for Ferdinand Omondi, aka Mbavu Destroyer!
Acha tuende huko. Acha.
Mbavu Destroyer, please change. Please change. Change, you are taking in your weight. Change, you are taking in your weight.
Kesho unaona? Kesho namaliza mambo yako.
Change, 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 you are taking in the weight.
Ati mtu anascan nini pale?
Kwenye nini?
Una scan nini? Hiyo code unapata mtiko yako.
Ndio, getiko. Sijajua hata.
Scale. This is official weight, Majembe on the scale. Majembe weighs in at 70.80 kgs.
Nani nyang'anya? Nani nyang'anya?
70 point. Majembe weighs in at 70.80 kgs. Thank you, Majembe.
Next on the scale is Ferdinand, aka Mbavu Destroyer.
Weka mawe.
Weka mawe.
Mbavu on the scale.
Weka mawe.
Chimba chimba.
Mbavu Destroyer weighs in at 67.65 kgs. 67.65 kgs.
Ni mbaya.
Makofi kwake. We'll go for a face off, face off.
Oh, ah. Aya, aya. Eh? Nani nyang'anya? Nani ni nyang'anya? Nani nyang'anya? Nani nyang'anya hapo? Nani ni nyang'anya?
Simwanze tu hapa saa hii.
Mguze guze kidogo nyang'anya.
Mguze kidogo. Mguze kidogo.
Nani nyanga? Oh.
Mguze kidogo.
Weka mawe.
Now set the camera, set the camera.
Weka mawe.
Mguze kidogo.
Weka mawe.
Mguze kidogo.
Set the camera.
Mbaya. Nani nyang'anya? Lakini warasta ni mentali. Sasa kucheza na bidii bana.
Wewe.
Ndio inabamba sasa. Acha ufala, hizi ni gani?
It's okay now.
Barada huwa.
Mbavu and Majembe, you cannot do change, you cannot change. I hand it over to our official sponsor, Mr.
Nani nyang'anya?
Obinna. Obinna,
Haya, just before I invite our sponsors to talk, maswali za Majembe mbili tatu. Kuna mtu yote ako na maswali za Majembe mbili tatu? Just shout it. Mnauliza mjamwona akifanya maombi?
Si lazima nionyeshe kwa mtandao tunaomba, ushaona? Eh.
Ehe.
Ameacha wapi nyang'anya?
Utampiga na round ngapi kesho?
Yaani dakika 2 na dakika 2 anamaliza.
Ameacha wapi nyang'anya?
Umeacha wapi nyang'anya wa Mbavu?
Ambaye ni kwa sasa ni mbavu, lakini kesho atakuwa hapo tena, anataka kuwa hapo hapa muone. Akinipiga kwanza, si yake akinipiga, akimaliza raundi ya pili ama ala ndio na kwanza juu hawezi ndio na kwanza. Akimaliza raundi ya kwanza nampea gani? Unajua kesho haiwezekani.
Weka mawe. Weka mawe.
Haya, maswali za Mbavu.
Weka mawe. Ni mbaya. Eh?
Halo, halo.
Tukamilishe na raundi moja.
Ndio kingoso.
Hebu swali ya kwanza. Unatuhakikishia ni raundi moja?
Unahakikisha ni round ngapi?
Kila mmoja hii ni mkono, hii si nguvu. Panchi moja imevunja hizo mbavu. Mimi naona ni sawa sasa hivi.
Babu ni tatu.
Au sasa ndio the Don big up sasa. Kwanza nimeonaje achana Obinna. Obinna kwanza amekutokea manzo jamani the Don. Unaonaje mjange shatokea na peleka jamaa wote. Gari yako ndio ile iko pale nje na kungojea tu. Kesho wewe piga lap Nairobi leo. Piga raundi. Ingia kama popote unataka.
Unamrudisha Kisumu.
Haya. Last question, last question. Nini ilikupeleka kwa Kanyari? Haya, asanteni. Now the fighters can step back. So now I'd like to invite our title sponsor, Odibets, of course. Then I'll come and you say something because tonight imekuja labda hawana driving license. Yeah, the fighters, you can
Bro,
Really, manze.
Si mnapatana ni kesho, tumengoja for 2 months. Ishafika kesho, tusiajibu saizi.
Unaiguza. Wewe account apart from hiyo, ila kama kuna mjibarusha mapema.
Haya, sawa. Let's get the fighters backstage tafadhali so we continue. Peleka fighters kidogo.
Waseni aje? Top shota. Siku zombo. Arasta. Ushasema. Thanks guys. Asanteni sana kujumuika. President, under your guidance and the commissioners, the fighters as well, our friends up here, and particularly Obinna, thank you for making this happen. Hii ndio isingewezekana ila kwa kila mmoja wenu kuja, and we appreciate each one of you for your efforts. More so hii siku tumeipanga kwa siku nyingi, siku imetufikia na ni kesho. So naomba tukijumuika kesho, tuwe wenye taratibu, tuwe wenye mfano, and let's make today happen and let's be safe tomorrow. Lakini swali yangu ni moja tu, fighters, mko na DL ama mnataka kupeleka gari? Tunaweza kuwa tunawapatia gari na hamkupeleka. Kwa hiyo mhakikishe mko sawa. Alafu Munez, usisahau tuko na wedding mimi na wewe baadaye. Obinna, tafuta tu security mwingine, huyu namalizia tu, story yake imeisha. Tupatane baadaye, wacha nini, nimekupatia miezi 3 train. So guys, let's make it happen. God bless each one of you. Na please kesho tukue safe, tucheze taratibu. It's going to be late, so kila mtu mazee kwa amejibamba. Dress warm. Hii kitu kwa safi ama aje? Siku zote.
Haya, sasa nataka kuinvite the president of KPBC, Ndolo. Wapi makofi za Mheshimiwa Ndolo jamani? Because without him, this would not be possible and boxing by itself would not have a future in Kenya. Huyu mzee mmoja ameshikilia boxing hivi man. Makofi zake tena za maana. Asanteni sana. President, karibu bosi.
Kwanza Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Yangu itakuwa ni mafupi sana. Kwanza ni kushukuru organizers for job well done. This is the first time in history, not only in Kenya, but the whole of East Africa. Kwa sababu boxer akitoka hapa, yule atakayeshinda kesho tayari atakuwa na hiyo matatu. Haijatokea. Umesikia? Wengi hata kama sisi wakati kwa tukienda kucheza huko Europe, tunapata pesa zetu huko zinaishia kwa madeni. Lakini sasa
Pia mwali?
boxer atakayeshinda atapata hiyo gari. Na mimi nashukuru President William Ruto kwa kuweza kupromote hii boxing na kutoa pesa, na ile nyingine atoe zaidi. Boxer atoe ile boxer atakayepewa apate ndege, si ndio? Anunue aeroplane ama namna gani?
Hiyo possible bana.
Kwa sababu hata kama huko Amerika si wengi wanapata pesa nzuri. Sasa kama tunataka ingine itakayokuja watoe pesa ambayo itakuwa ya kuweza kufaa, hata apewe nyumba. Uganda wanapeana manyumba, Tanzania siku hizi wanapeana manyumba, hapa Kenya ndio bado hatujapeana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana organizers, na muendelee na hiyo moyo, muendelee zaidi. KPBC as regulators, those three fights, exhibition three fights, lazima watavaa headgear. Those exhibition three fights, hiyo ndio sheria yetu, na kwa sababu tunafuata sheria ya World Boxing Council ambayo tuko affiliated, na tutahakikisha the best boxer wins, na hapo hapo tutakuwa tunajua Odibets Wamefanya vizuri sana, na huyu kijana Obinna na ndugu yangu hapo Big Teddy wametengeneza kazi nzuri sana. Kwa hiyo serikali mwasaidie hawa watu ambao wamefanya hiyo kazi, waendelee ku create jobs kwa hawa vijana wetu. Na kwa hiyo mimi nawashukuru nyinyi wote, na vijana endeleeni namna hiyo. The most important thing in sport is discipline. Mkuwe na discipline zaidi, mufike ile age kama vile sisi tumefika, na Mungu atawasaidia. Thank you very much, Obinna.
Haya. We, watu wanashikana microphone mbili hivi ni ma politicians. Wamama. Now, I want to take this opportunity to thank Kenyans. I'm sure you guys will watch this video somewhere on TikTok, somewhere on social media, somewhere on TV. Maze nyinyi wa Kenya, nyinyi ni wazii. Yaani, mumechukua hii kitu kama mtoto wenu and you've made it bigger than it was supposed to be. And now everybody knows about it and everybody's talking about it. Big up to Kenyans. Makofi za Wakenya jamani. Thank you. Thank you so much. And special thanks to every individual who has chipped in one way or another. Kuna sasa sema Obinna ni aje, unafanya kazi poa, shika thao, shika thao mbili, shika nini. Hata wale wamebuy tickets. And speaking of tickets, kuna watu tukipata na zile tickets za free, wana download then wanauzia watu wengine. Usikuje na ticket umebuy kwa msee because hujui ameuzia watu wangapi. Unaweza fika pale upate ilikuwa ishakuwa redeemed, umefika kwa gate umefreeze. The only ticket legit ni ile umedownload peke yako ama ile umebuy pale Madfun. All right? All our partners, that is Solid Rock, thank you very much. You've made this possible and very flawless. Asante sana. Our title sponsor, Odibets. We can't thank you enough, manze. Nilikam nikabonga na Nairobi, usiogope, tuende nayo. Ndanya ndio hiyo, tusaidiane hapi. Cheki venye mabranding ziko. Thank you, thank you very much. Our other partners who have also made this possible, I'm speaking of RFH, wamepima wase kila kitu mpaka kidney. Mumeangalia, Ted yuko wapi? Ted Ray. RFH wamepima mafighters kila kitu, si ndio? RFH, daktari kuja, kuja kidogo. Doctor yuko wapi? Sasa hawa walisema come, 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 come. Wanapima kila msizi kwe, oh, huyu alifika kwa ring, sijui nini kafanyika.
Tutetee bana.
Just a quick one. Mmepima nini na nini na nini na nini?
Tutetee.
So number one is brain CT scans were done, echocardiogram to make sure that the heart is working properly, kidney functions, toxicology to make sure none of the fighters has taken any substances that could give them an unfair advantage, blood to make sure that their blood work is good, and eyes to make sure that they're able to see properly. So we basically checked from head to toe to make sure that everyone is safe and there's not going to be someone who is putting themselves at risk health-wise as they engage in this endeavor.
Asante sana. Yaani wameangalia. All right. Thank you very much. Yaani wameangalia mpaka kama mtu anaona vizuri uone ngumi ikikuja. Yeah. Yaani unapimwa unaangalia kama macho pia inafanya poa. Thank you very much for RFH for that one. Tecno, Maze Tecno Kenya, thank you, thank you so much. Nimesema Obinna ni aje, we'll support in the best way we know how na mme come through. Thank you so much. Sasa hapa partners wetu wote wame come through from USA. Nimesema kila fighter akitoka stage anapata hamper yake. Nini, asanteni sana CJ's. Pia akasema wanapanga watu. There's a couple of things we're planning with CJ's that later you will see that CJ's, yes, the restaurant. Pia wame come through wakasema, hey, ni aje? What we're gonna plan is something bigger, but tuanze hivi. We're gonna support you guys in this way. Thank you very much. We appreciate all of you. Not forgetting Mheshimiwa Shalo from Mombasa ametuletea mbalimbali na Muna akasema ni aje na waleta mpaka Nairobi wakuja wapigane Mvita 1. Asante sana. Now, for all the media people who are here, thank you so much mazee, mmetushikilia. Mmekuwa kila time na post mnapandisha, kila time na post mnapandisha. Asanteni sana. Now, there's a QR code that is supposed to be somewhere on the screen. Ted, itakuja kwenye screen.